Kwa hiyo somo ambalo tutalitumia kama kutuongoza katika siku hii ni neno lile ambalo Mtume Paulo anaandika katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto, mlango ule wa 9. Mlango ule wa 9 sio mkubwa, nitausoma, sio mrefu, nitausoma wote jinsi ulivyo. Wakorinto wa pili mlango ule wa 9. Na neno la Mungu pale linasema kwa kinywa cha Mtume Paulo katika waraka wake: kwa habari ya kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuwaandikia, maana najua utayari wenu, ninaojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwenu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema, kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukatahayarika sisi, tusiseme ninyi, katika hali hiyo ya kutumaini. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari, na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atawaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, mnamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwa sababu wewe ni mkarimu mno kwetu. Na neno lako katika mtunzi wa Zaburi yule Daudi anaimba, maana fadhili zako kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wako kwetu ni wa milele. Na hata katika neno hili endelea kutubariki, tena si kutubariki tu, lakini ifungue na mioyo yetu, nasi tukaendelee kuwabariki wengine kwa vipawa vile ulivyotupa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, katika siku hizi chache Kuanzia juzi Ijumaa mpaka siku ya jana na leo, tulikuwa tunapita kwa haraka tukiangalia mambo makubwa ya msingi katika uwakili. Jambo la kwanza kabisa tulijaribu kukumbushana tukijibu swali lile la msingi, wakili ni nani? Wakili ni nani? Wakili, ndugu zangu, ndio utumishi wa Injili. Kuanzia itikio letu tunapoitikia Injili kwa wokovu Mungu aliyotupa katika Yesu Kristo, na anapotupa wokovu ule anasema nendeni ulimwenguni, si ndivyo? Nendeni ulimwenguni, tamko lile linathibitisha uwakili wetu. Twende kwa niaba yake. Mungu alimtuma Yesu Kristo ulimwenguni. Bwana akaitenda kazi na kuweka misingi. Na mwisho wa utume ule katika ulimwengu huu anatutuma enendeni ulimwenguni kuendeleza utume ule. Ule ni uwakili, kusimama mahali pa Mungu katika ulimwengu. Lo, ni jambo kubwa kweli. Hata mimi Steven nasimama badala ya Mungu katika ulimwengu kwa njia ya utume ule. Bwana asifiwe sana. Uwakili wetu kimsingi unaanza pale, sisi kama kanisa na Wakristo. Lakini tukataka kuangalia kwamba kwani kuanzia huko nyuma ilikuwaje kabla ya wokovu huu mkuu ambao tumeupokea katika Yesu Kristo. Ndipo tukaja tukajenga tuseme misingi ile mitatu kuanzia kitabu kile cha Mwanzo kule. Tukaangalia kwamba nguzo tatu ambazo zinasimama katika uwakili ule wa awali na ambazo zinabaki kuwa nguzo. Kwanza kuna Mungu mwenyewe ambaye ni muumbaji na ambaye anatuma. Lakini jambo la pili kuna uumbaji. Sasa katika uumbaji hata Paulo anatuambia kuna uumbaji ule wa kwanza ambao baba Adam na mama Hawa na vyote vilivyoumbwa vikasimama na kuwepo, vikakumbwa na anguko kwa jaribu kubwa la shetani. Ukaja uumbaji wa pili kwa njia ya Yesu Kristo. Maana kwa njia ya Yesu Kristo wokovu wetu ni uumbaji. Tunaambiwa kwamba tunazaliwa upya, si ndivyo? Ndiyo. Uumbaji kwa njia ya wokovu wa Mungu katika Yesu Kristo. Lakini nguzo ni ile ile. Kwa hiyo ni Mungu, ni uumbaji. Na katika uumbaji ule wa kwanza Mungu akafanya jambo kubwa ambalo linaonekana pia hata katika kipindi hiki cha pili. Jambo lenyewe ni la kumchukua mwanadamu kutoka katika uumbaji wake na kumfanya kuwa mwangalizi. Nendeni mkazaane na kuongezeka na kuitiisha nchi. Ni uwakili. Kama tunavyotumwa, nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, mkatiishe ulimwengu, mkaihubiri Injili. Injili inayoweza kubadilisha na kuuhifadhi ulimwengu. Katika lile agano la kwanza ni kwamba mtiishe ulimwengu. Kwa hiyo mwanadamu akapewa nafasi ya kipekee ya kwanza. Kwa hiyo tukakumbushana mambo yale, nguzo zile tatu ambazo zinasimamia uwakili wetu. Ni zile zile katika agano la kale, lakini zinapata sura mpya. Lakini tukaja na swali moja ambalo sasa tukashughulika nalo. Sisi sote kama mawakili. Sote sisi kama mawakili. Hata sisi wa mtaa huu wa Msumbiji, mtaa huu wa Kujiliwa. Tukaulizana swali hivi, ni kweli ndivyo tulivyo? Kama jinsi tulivyoitwa na kubatizwa na kuwa washiriki wa mwili wa Kristo katika mtaa huu, hivi tulivyo ndivyo tulivyo? Tuko sote, tuko wangapi jumla yake? Tukapekua pekua na kuona idadi yetu, na katika kuijua idadi yetu tukaulizana wengine wako wapi. Tukakumbushana katika agano lile la kwanza purukushani zilizotokea tangu mwanzo. Unajua, baada ya anguko mara moja tu ndipo magombano, fitina, mapigano, chuki vikaanza pale kwa njia ya Habili na Kaini, namna walivyomtolea Mungu katika uwakili wao. Mmoja sadaka yake Mungu akaitakabali na mwingine Mungu akaikataa kwa sababu ya roho yake chungu, Kaini. Na pale yakaanza magombano ambayo somo tulilosoma leo kwa Wakolosai linasema yale, nitakuja kuyagusa kidogo. Na pale Kwa ajili ya chuki, Kaini akamuua ndugu yake. Bwana akamjia akamuuliza, yuko wapi ndugu yako? Naona una uchungu mwingi, naona una hasira, uso wako umekunjamana juu ya ndugu yako kama nyuso zetu zinavyokunjamana juu ya ndugu zetu. Naona una uchungu mwingi, yuko wapi ndugu yako? Yuko wapi ndugu yako? Habili akajibu, Kaini akajibu kijeuri sana. Akajibuje? Mimi si mlezi wa ndugu yangu. Anamjibu Bwana, mimi si mlezi wa ndugu yangu. Kama tunavyojibu leo. Kama tunavyojibu leo, mimi si mlezi wa ndugu. Nimekutana na mambo mengine, unamkuta mtu anaapa kabisa kwamba tena huyo hata siku nikifa asilisogelee kaburi langu. Hamjawahi kuyasikia? Chuki, chuki. Na watu hao sio kwamba ni watu wa mataifa, ni mawakili wa Kristo. Unajua, katika utakatifu wetu na kumjua Mungu, na shetani akitupiga anatupiga kweli kweli. Yaani hakuna vita vibaya kama vita vya Wakristo. Yaani Mkristo akikuchukia, tena wakati mwingine anakuchukia, anaomba na wewe lakini hamko pamoja. Anaomba na wewe lakini hamko pamoja. Yaani chuki ya mtu ambaye asili yake ni upendo, ikiingia chuki pale inambomoa kweli kweli kuliko hata yule ambaye maisha yake yalikuwa hivi hivi. Kwa hiyo tukamsikia pale Kaini alivyomjibu Mungu kwa ujeuri. Ndugu zangu, ndipo tukakumbushana sasa, na sisi ndugu zetu wako wapi? Mawakili wenzetu. Tukarudi kwanza tukaangalia katika uwakili wetu, tukakuta kwamba kuna uwakili wa madaraja makubwa matatu. Kuna uwakili wa vipawa, kuna uwakili wa vipawa. Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu katika ubatizo wetu tunaopokea na jinsi tunavyoendelea kulelewa katika maisha ya imani, Mungu anatupa vipawa vingi, na kila siku anatudondoshea vipawa kulingana na mahitaji. Paulo anaandika kwamba kulingana na haja ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ninaweza, kwa maneno ya Paulo yale, ninaweza nikaondoka hapa Maramba nikaenda huko ndani ndani huko Ukambani huko kuhubiri Injili. Hapa wakati wote labda nimefundisha, nimehubiri, sikuwa na kipawa cha kuponya. Bwana asifiwe. Mbugani kule niko peke yangu, ninamhubiri Kristo. Anatokea mtu anahitaji maombezi kwa ajili ya kupona katika shida yake ambayo kweli lazima aombewe apone. Ninaomba na Bwana anamfungua. Bwana anatupa vipawa kulingana na haja ya kazi iliyoko mbele yetu. Hawezi kuacha tu vipawa vinaning'inia, na ndio maana jana pia tukaangalia kama unavyo na hutumii atachukua tu. Sasa kwa nini uwe na kipawa kama hakitumiki? Kwa hiyo katika uwakili wa vipawa tukaona kwamba kusudi ni kuujenga mwili wa Kristo. Hakuna kipawa kinachoning'inia tu, yani kipo tu, wewe unaweza ukajikuta ni kama kuna watu wengine anaweza kusema mimi wakati ule, lakini wakati akizungumza hivyo amedondoka kweli kweli. Anasema mwaka 61 niliokoka. Lakini uliokoka 61 leo hupo tena. Mwaka 61 mimi nilikata shauri. Lakini leo huko hivyo. Huko hivyo. Wokovu ni kila siku itwayo leo. Kadiri Mungu kwa neema yake anavyokuhitaji na kukutuma na kukuamsha kwa upya. Na ndio maana tunakumbushana kwamba basi unapotambua kwa upya ulipoanguka, simama na kurudi tena kwa Bwana. Ni vile vile na vipawa tulivyo navyo. Mungu hata kuacha tu eti kwa sababu amekupa kipawa. Kama amekupa kipawa cha kuimba na huimbi, kwa nini akiache hapo kwako? Atakichukua, atampa mwingine ambaye kuna haja ya kuimba. Hivi mnajua kwamba kuna watu wanaimba, anaimba mpaka mapepo yanaamka. Kuna watu wanaimba, wana vipawa vya kuimba na wanavitumia. Msicheze mkadhani kwamba ni vitu vidogodogo. Hizi ni karama Mungu alizoweka ili mwili wake ujengwe. Kwa njia ya nyimbo kuna watu wanaokoka duniani. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unafanana na mimi, maana mimi kila siku najigamba, zamani nilikuwa naimba besi kweli kweli, lakini sasa siimbi.
Kwa hiyo sasa Bwana amechukua, kimebaki kipawa cha kuimba nyimbo za kawaida kwenye ibada tu, kwa sababu siimbi Lakini siku kama nikiona kwamba kipawa kile kipo na nikakitumia, Bwana atamimina. Bwana asifiwe sana. Ndipo tukazungumza juu ya uwakili wa vipawa kwa namna hiyo. Hakuna kipawa kinachokaa. Ndugu yangu, kama unakaa tu kila siku upo tu, upo tu, upo tu, hakuna unachokifanya, ujue vinaendelea kuchukuliwa. Katika ule mfano tuliosoma jana, yule mmoja alikuwa na talanta akaifukia, si ndivyo? Hakwenda kuifanyia kazi, ikazaa na talanta nyingine za kumpa Bwana. Bwana alisema nini? Mnyang'anyeni, si ndivyo? Mnyang'anyeni hata hicho, mpeni yule mwenye nyingi, alafu huyo mchukueni mtupe nje, hana faida. Hana faida. Utumishi wetu tunapewa vipawa. Kwa hiyo kumtumikia Mungu sio kwa ajili tu ya kuonyesha au kwa ajili ya Mungu tu, ni kwa ajili yako pia. Unaweza ukawa unajigamba kwa maneno mengi, tunakusikia. Na ndio maana ng'ang'ana sana, ng'ang'ana sana, ng'ang'ana sana, hata kama inakuwaje usije ukaacha kumtumikia Mungu, usije ukaacha hata siku moja. Hilo usije ukakubali mtu yoyote akunyang'anye hata siku moja. Kwa sababu mtu akikuambia usimtumikie Mungu, amekunyang'anya vipawa Mungu alivyoweka ndani yako. Na vipawa vile hukupewa na mtu, umepewa na Bwana. Sasa wewe mtu anakuambia usifanye hili ukakubali, usije ukakubali. Huyo amekuchimbia shimo la wewe kunyang'anywa vile ulivyo navyo, wapewe wengine. Hili ni jambo la kuangalia, na tukakumbushana jambo hili siku ya jana katika ule uwakili wa vipawa. Lakini kwa hiyo tukasema hata miongoni mwetu sisi kuna ndugu zetu ambao kwa ajili ya kuondoka kwao na vipawa vimepungua. Hawa ndugu zetu wako wapi? Jamani, ambao hamkuwepo tumehangaika kuwazungumza, wako wapi hawa ndugu zetu? Haya, tutawapataje? Tukaweka na mikakati, tutawashirikisha na ninyi. Inawezekana hata pale nyumbani unaamka, kuna mwenzako kila siku ukiamka anavuta blanketi, anavuta blanketi, anavuta miguu, atarudije? Ujue kunyang'anywa vipawa Kikristo ni kama kufa. Jana nimezungumza vile, ni kama kufa tu. Na zamani zile walikuwa wanagonga kengele kwenye makanisa yao, kengele za kufa, kwamba mtu huyu amekufa. Kuondoka katika utumishi wa Bwana ni sawa na kufa, ni sawa kabisa na kufa. Sasa unakufa, tunaona mtu anapita, lakini kumbe kiroho amefanya nini? Amefariki huyu. Hatutakubali lile. Kwa hiyo tukapeana hapa majukumu. Jamani, tumehangaika, ndio maana mchungaji wetu akaita ni workshop. Tulikuwa kwenye workshop hapa kuambiana kwamba sasa tutafanya nini, ni nini kilichowapeleka huko nje. Mengine ni makosa yetu, tumekoseana, na ndicho kile ambacho nilipenda nikisome pale Paulo akizungumza juu ya uwakili huu wa ndugu, uwakili wa wakili. Ndugu zetu wako wapi? Na ninyi ambao hamkuwa na sisi katika semina ile, hebu Bwana awape kutafakari. Kuna unayemjua ambaye ni ndugu yetu hayupo hapa. Kwa nini hayupo? Na huko aliko anafanya nini? Tufanye nini tuweze kumpata tena kurudi kwa Bwana? Hatumpati kwa sababu ya faida yetu sisi tu pekee yetu, kwa faida yake pia, kwa sababu ni nafasi ya kumpa yeye kujengewa vipawa vyake kwa upya na kuiona njia yake kwa upya. Kwa hiyo tumepeana hilo jukumu. Ndugu zangu, ndio maana Paulo, Mtume Paulo anazungumza kwa nguvu sana katika somo tulilolisikia leo. Anayazungumza hayo kwa sababu Mtume Paulo anajua. Leo tulisoma kutoka Wakolosai, si ndivyo? Waraka ule kwa Wakolosai. Mtume Paulo pale anazungumza akisema kwamba kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Jamani, mtagombana, mtagombana tu. Sasa kama hapa baba mchungaji, kama hapa tuko 400, 500, 600, kwa nini tusigombane? Tutagombana tu. Yaani shetani kwamba eti kwa sababu tupo hapa shetani ametuacha salama. Tena anatuinda kweli kweli. Kugombana tutagombana.
Na Paulo ni kama anawaambia wale Wakolosai, kugombana mtagombana. Kwa hiyo huu ni uwakili wa wakili, jinsi mnavyoishi ninyi wenyewe kwa wenyewe na kutendeana na kusaidiana. Lakini jivikeni moyo wa rehema, mtakapogombana basi iwepo nafasi ya kupatana. Rehema ni kuunganisha, si ndivyo? Tena jivikeni utu wema, jivikeni utu wema. Tumezungumza mengi na hapa tumesikia siri nyingi, maana tukisema kwamba weza kukuta Mkristo anateswa na Mkristo mwenzake, tena wote wa mtaa wa kujiliwa hapa Msumbiji, mmoja anamtesa mwingine, maumivu ya mwingine ni furaha ya mwingine. Jamani, ni kukosa huruma, utu wema. Jivikeni utu wema, jivikeni unyenyekevu, jivikeni upole, jivikeni uvumilivu. Lazima kuwe na kuvumiliana, mkichukuliana. Si tunajua kuchukuliana. Inawezekana nimekukosea, lakini lazima unichukulie na mimi nikuchukulie. Iwepo nafasi ya kunisikiliza na mimi kukusikiliza, tuzungumzane tuweze kumaliza mambo yetu. Ikiwa anasema mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama vile Bwana alivyowasamehe na ninyi msameheane. Sasa huenda ikawa nikizungumza hivi kuna unao wakumbuka mwenyewe. Sasa hao ndio uwakili wako kwake, huyo ambaye unamkumbuka huyo. Na huenda ikawa miongoni mwetu kuna anayesema kwamba yule nilishasema kwamba hata nikiugua sisogelee kitanda changu. Yapo mambo hayo. Kuna wakati mwingine ndugu nao wanatuudhi, si ndivyo? Yaani wanatubomoa. Unasema maneno moyoni, na hata kama umeyasema moyoni, umeyasema hivyo, yamesikika. Maana Mungu hasikilizi yanayosemwa kwa kinywa tu, anayasikia hata ya moyoni. Basi ukapate kujirudi na kuyatazama kwa upya mambo haya. Na Paulo anatukumbusha katika maneno yale niliyosoma pale kwa Wakolosai, ule ni uwakili wa jirani ambao tumejifunza habari zake, tukajifunza na ule wa vipawa kama nilivyosema. Sasa leo hapa ninakuja na kitu kimoja ambacho nikizungumze, labda tutapata nafasi zaidi baadaye, ambacho Paulo anazungumza na wapendwa wake. Unajua kanisa hili la Korinto ndilo ambalo limeandikiwa nyaraka nyingi na Paulo, na Paulo amefanya hivyo kwa sababu ya watu hawa, kwa sababu ya watu hawa wenyewe jinsi walivyo. Kanisa kubwa hili lina watu wa namna mbalimbali wenye uwezo tofauti kama sisi hapa tulivyokaa. Ilitokea njaa kubwa Yerusalemu. Watakatifu walioko Yerusalemu wameingiliwa na njaa. Kukatokea jambo ambalo Paulo aliona kwamba na makanisa yaliyoko Asia na upande mwingine wa Ulaya lazima yachangie, yawasaidie watakatifu wale. Ni ule uwakili wa ndugu, si ndivyo? Uwakili wa ndugu yetu, kwamba lazima makanisa yote yaweze kuingia kazini kuwasaidia wenzao. Ikiwa upande wa Korinto kumekuwa na neema na sehemu zile za makanisa ambayo anayataja kama kumekuwa na neema, basi ni vema kipawa cha ukarimu kikapate kuonekana na kuweza kuwasaidia watakatifu hawa ambao wako Yerusalemu. Ni jambo kubwa sana na ni la muhimu sana, ndugu zangu. Na katika somo hili, kwa hiyo Paulo anazungumza kwa msingi juu ya karama ya utoaji. Karama ya utoaji. Katika siku ile ya jana tumezungumza sana juu ya jinsi ya vipawa hivi vya utoaji, ni kwa namna gani tuweza kuimarisha hata uchumi wetu, ni kwa namna gani tuweza tukafikiri hata namna ya kuimarisha uchumi wa kanisa na vitu hivi. Lakini Paulo hapa anakuja akizungumza juu ya wajibu wa Mkristo na kanisa katika utoaji wake. Na anakuja na mikazo ya kipekee sana ambayo ndio ninapenda kwa kifupi Katika siku hii ya leo nikapate kuweza kuinyanyua juu. Tunadhani kwamba katika utoaji tunatoa tu. Tunadhani kwamba katika utoaji tunatoa tu. Ndugu zangu, katika somo tulilosoma juu ya Abraham, somo ambalo mpaka leo hivi kila nikilisoma ninajiuliza, ninakaa mahali pa mzee Abraham. Wewe umehangaika, umehangaika kweli maisha yako yote na mke wako kutafuta mke. Umehangaika mpaka umekwenda umeingia kwa Suria huko ukazaa naye, si ndivyo? Si ndivyo alivyokuwa mzee Abraham kwa Hagai, akaenda akazaa huko. Umerudi leo umepata mtoto kwa mke wako, mzee Abraham. Na pale ndipo ambapo Wakristo wenzetu waliotelezea pembeni wanapopatumia kwamba mbona mzee alikwenda kwanza pembeni kule kujipatia watoto. Lakini hapana, tunazungumza juu ya mtoto wa ndoa yako, ndicho tunachokizungumza. Maana hata baada ya pale mzee aliamua kwamba mama na mtoto wafanye nini? Waondoke, kubaki Sara, Abraham pamoja na nani? Na Isaka, mtoto wa ndoa yako. Sasa umepewa mtoto huyo huyo, na hilo tumbo la Sara halifunguki tena. Umekishampata, umempata, si ndivyo? Chukua sana hiyo picha. Ukienda kuna nchi nyingine, ukienda kama kule Nigeria, Ghana, kuna mahekalu tunayaita mahekalu maalum. Mahekalu yale mengine kazi zao ni kuombea wakina mama ambao hawajifungui. Kwa hiyo kuna makuhani huko wa kike na wa kiume, usiku na mchana wanaingia wakina mama ambao wao wameingia katika ndoa lakini hawakujaliwa watoto, wanaombewa huko. Yaani ni kazi, ni mahangaiko. Jamani, tunafahamu hata sisi hapa kwetu. Mchungaji jana akazungumza hapa akasema yeye sasa ni mwanamke anajua labda naye alipita kidogo hako kamoto, kwamba umeolewa mwezi unaanza kuhesabiwa, wameoana leo, hii ni mwezi gani huu? Kwa hiyo kuanzia Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, Februari. Kwa hiyo mtoto anatazamiwa mahali popote baada ya Januari, si ndivyo? Kiafrika, maana Waafrika wanadhani kwamba wakioana leo basi kesho mimba inatunga. Yaani wanaona hakuna nafasi. Kwa hiyo hapa inaanza kuhesabika sasa, imefika Agosti bado, imefika Septemba bado. Ole wako ipite miaka miwili ni tabu kweli kweli tunavyofikiri. Lakini kwa Sara tunajifunza jinsi mwendo wa Mungu ulivyo. Sasa mzee huyu baada ya miaka yote amekuja amepewa mtoto na mke wake huyu Sara. Halafu Mungu anakuja anamwambia sasa aende akamtoe sadaka. Aende akamtoe sadaka. Jamani, jambo hilo sijui kama umewahi kupafikiri hapo, wewe mama, wewe baba, sijui kama umewahi kupafikiri. Hata kama una nane, hebu fikiria ukiambiwa mmoja katika hao nane ulionao ukamtoe sadaka. Hebu fikiri. Hilo jambo ni rahisi kweli? Ni jambo gumu sana. Unajua kwa nini tunampa heshima Abraham? Ni kwa sababu ya uamuzi wake. Jamani, hata mimi najiuliza wakati mwingine kwamba labda ningepambana na Mungu. Labda ningepambana na Mungu. Panahitajika neema ya kiwango cha juu sana. Lakini tunasoma ile ni sadaka. Abraham ananyanyuka anakwenda na mwanawe, tena amembebesha mzigo wa kuni ambazo atachomewa kuwa kafara. Anakwenda naye. Katika hatua ya mwisho ndipo Bwana anamletea toleo, kwa sababu kila mahali kusudi la sadaka lilipo lazima Mungu atolewe sadaka. Asingeweza kumuondoa Isaka pasipokuwa na mbadala wa Isaka. Kama mimi na wewe ambavyo ndivyo tulivyotakiwa kuangamia, mahali petu Mungu akamtoa Yesu Kristo afe kwa niaba yetu kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Na ndivyo Mungu alivyofanya pale. Kwa hiyo tunaona mambo makubwa, nguvu ile ya utoaji. Sasa Paulo ndicho kitu ambacho anawakumbusha Wakorinto, lakini unaona Paulo anaongea nao kwa hekima ya kiwango cha juu sana, akijaribu kuwaeleza kwamba kuna makanisa mengine wa Makedonia ambao nao wamekuwa pamoja naye na wakuwa wanajiandaa. Kuna Waakaya, anamweleza mifano, anawaeleza Wakorinto mifano kama namna ya kuwakumbusha juu ya wajibu wao, na halafu baadaye sasa ndipo anakuja katika somo lenyewe la uwakili akiwaambia, lakini mjue ninyi Wakorinto, kila siku ndugu yangu unapokuja hapa kumtolea Mungu sadaka, labda tunapotoa sadaka tunalichukulia kwamba ni jambo la kawaida. Hapana, sadaka ni ibada. Sadaka ni ibada. Na kuna mama mmoja hapa jana au juzi tukiwa kwenye vile vipindi wakiwasilisha, akazungumza neno ambalo nilikumbuka baadaye kwamba tulitakiwa tulisisitize. Usiipapase sadaka yako hapa. Usiipapasie sadaka yako ukiwa hapa kwamba saa za sadaka zimefika. Hapana. Hapana. Sadaka yako unaipanga na sadaka yako unaiombea. Bwana asifiwe sana. Mbona hamna uchangamfu? Hamna zipapasia hapa hapa. Sadaka yako unaipanga na sadaka yako unaiombea. Bwana asifiwe sana. Si kwamba unanunua wokovu, lakini ni shukrani yako kwa Mungu. Na ndio maana nataka tukumbuke mfano ule wa Bwana Yesu. Amekaa anawatazama watu wanakuja, asema akaja matajiri, si ndivyo? Kama sisi nyakati nyingine tunapokuwa na sadaka za mavuno, unakuta kuna watu kabisa unajua hapa haya ni maonyesho. Wakati mwingine mtu amekuja na ling'ombe lake, amekuja na ling'ombe, hata anapoingia pale ametuna kweli kweli, lakini kumbe kwenye zizi kaacha 200, ameleta moja. Bwana asifiwe sana. Yaani si kwamba huyo aliyemleta amemgusa, hapana. Tena labda kamkumbuka ile asubuhi wanaondoka, leo ni sadaka ya mavuno, hebu kachukue kuku yule, kachukue yule. Ongea na sadaka yako kwa kuiombea. Bwana asifiwe sana. Unajua ni kwa nini? Hivi wewe umewahi kwenda mbele za Mungu na matusi yako ukasema kwamba Mungu bariki matusi haya ili nikimtukana yamchome sawa sawa? Umewahi? Umewahi? Ukiombea ni kipimo chako na nadhiri yako, na ndicho Paulo anachosema, kwa jinsi mlivyokusudia ndani ya mioyo yenu. Sadaka inakusudiwa kutoka ndani ya moyo. Ile ya kuchukua na kupeleka ni matokeo ya kile nilichokikusudia katika moyo wangu. Hiyo ni sadaka. Na Paulo ndicho anachowakumbusha Wakorinto hapa. Siyo sadaka ya mazoea kwamba kumekucha, hakuna hiki pale, hebu chukua tu basi tupeleke. Hapana. Na Yesu alipokuwa anatazama wale matajiri, kwa hiyo wanakuja wanaweka pale, kaona kweli mijitu mikubwa kutoka Yerusalemu mle inaweka katika hekalu kwenye chombo kile. Akaja kamama kamzee kamoja bila shaka ameinama, si ndivyo? Akatoa kandururu kake. Bwana Yesu akasemaje? Huyu amefanya nini? Ametoa kuliko wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ametoa katika vyote. Mbona mnasema kwa kumumunya? Ametoa katika vyote, lakini hawa je, wametoa? Semeni kama alivyosema Bwana, katika vile vilivyozidi. Bwana asifiwe sana. Hawa wengine wote wametoa katika vile vilivyozidi. Mnaposoma lile somo najiuliza, hivi siku ile katika hekalu lote, hekalu jamani linaingia majitu makubwa mpaka wafalme wakati ule, hekalu la Yerusalemu wakati ule, si ndio wakina Sulemani walikuwa wanaingia huko na wengine, ndio mahali pakubwa sana. Lakini kumbe wote hakuna aliyetoa isipokuwa mwanamke huyu kizee na maskini. Mungu anatazama kwa njia za ajabu sana. Hembu jipime hapo. Unatoaje sadaka zako?
Na njia nzuri ukitaka kuipima sadaka yako, ndugu yangu, iseme na Bwana. Umwambie Bwana, hiki ndicho nilichokuandalia siku hii ya leo. Tuliwaona bibi zetu na mama zetu katika miaka ile iliyopita, wakati tunavuna mahindi. Na mama alikuwa kule milimani tulikokuwa, alikuwa anasema huo mhindi huo, maana tulikuwa tunatoa mahindi, hatukuwa na sadaka za pesa sana. Huo mhindi huo uweke pale, huo weka pale ni sadaka, huo weka pale ni sadaka. Wakati tunavuna. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasikia kwa masikio haya. Sio jambo rahisi hilo. Huo hapo weka kule, huo hapo weka kule. Hiyo ni sadaka. Alikuwa anatenga sadaka, na ndivyo ilivyokuwa pale kwenye kile kijiji wakati huo zamani kinaitwa Tewe kule Usambara. Nilivyokuwa ninawasikia, sadaka inatengwa, inafanya kupangwa. Haikuwa ya kubahatisha kwamba asubuhi ile chukueni hicho kipande cha mhogo hapo pelekeni. Hapana. Mhindi huo weka pale ni sadaka. Hiyo hapo ni sadaka, weka pale. Hiyo ndio sadaka. Hata kama ni kidogo kiasi gani, kile ulichokusudia kumtolea Bwana kisiwe cha kubahatisha. Nisikilizeni sana, kwa sababu ndicho Paulo anachokisema hapa. Tena acha sadaka ya masimango. Na Paulo ndiyo maana anawaambia alivyokusudia mtu moyoni, kwa sababu moyoni unakusudia kumtolea Bwana. Yupo mchungaji, hayupo, yupo mwinjilisti, hayupo, lakini lazima sadaka kwa Bwana itolewe, kwa sababu sadaka ni ibada. Bwana asifiwe sana. Wewe mtolee Bwana. Na wengi tunakosa baraka hapo. Tunatupa kwenye vikapu vya sadaka, hatumtolei Bwana. Ni njia mbili tofauti. Tunaokoteza mabaki, tunamtolea Bwana, halafu tunataka Bwana atubariki. Atatubariki wapi? Sadaka iliyochujwa inayougusa moyo kama jinsi Isaka alivyougusa moyo wa baba yake, kwamba anakwenda kutolewa kuwa sadaka. Hiyo ndiyo sadaka. Na sadaka kama haiugusi moyo wako, hujatoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Nawapa kipimo cha juu sana, lakini najua ninalolisema na niko sahihi. Niko sahihi kabisa. Anza kuanzia leo. Mwambie Bwana, sadaka hii ninatoa kwa ajili yako na kwa ajili ya kazi yako. Ninajua kwamba lazima injili iende, ninajua hayo. Mimi Bwana ninatoa kwa ajili ya kazi yako. Kama ulivyonipa vipawa mbalimbali ndani yangu, sadaka hii ni itikio la vipawa vile ulivyonipa kwa ajili ya utumishi wako. Yanayotokea baada ya pale, mwachie Bwana. Wewe umetoa kwa Bwana. Toeni sadaka zenu kwa Bwana. Na ndicho Paulo anachowaambia. Jamani, nisikilizeni. Nimezungumza kwamba ni changizo ya watakatifu Yerusalemu, si ndivyo? Unajua kwa nini Paulo amewaandikia Wakorinto hivi? Ukisoma kwa undani, kuna watu wakaanza kusema, yani mimi nitoe pesa zangu nichangie kwa ajili ya majitu yako huko Yerusalemu, kwa ajili ya tabu. Kwanza watu wale si ndio walikuwa wanatukataa sisi mataifa kwamba kama tukitaka wokovu tutahiriwe kwanza, si ndivyo mchungaji? Si ndio hawa? Ndio hawa. Kwa hiyo wakajifanya hata uokovu wanauminya kwamba ni haki yao wao na nini. Yakaamka maneno mengi mengi mengi. Sio kwamba Paulo anaandika tu. Paulo anaandika, kuna mambo hayasemi yako nyuma, kama tunavyonung'unika na sisi wakati tunataka kutoa sadaka zetu. Sasa leo hivi tuambie kwamba eti tuwachangie watakatifu. Tunamtolea Mungu au tunatolea hawa watu huko? Paulo anawaambia, anawakumbusha, ikiwa mtakatifu wa Yerusalemu ndugu yako ana njaa, na wewe sadaka yako hapa unatakiwa uitoe ili alishwe, umeitoa kwa Bwana kwa sababu umemlisha mwenye njaa. Hiyo si Injili? Bwana Yesu amesema nini? Nalikuwa na njaa, hukufanya nini? Nalikuwa na kiu, nalikuwa gerezani, kifungoni, huku.
Ni injili hiyo. Tunatoa sadaka zetu, wenye njaa huko na wenye njaa hapa, ikiwezekana waweze kula washibe. Bwana asifiwe. Maana Mungu wetu ndivyo anavyofanya kazi. Lakini wewe unaitwa kutoa kwa kuguswa katika moyo wako. Paulo anasema kama ulivyokusudia katika moyo wako. Na sasa anaendelea anasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, si kwa manunguniko, si kwa kusema sema maneno mengi. Maana kuna mtu mwingine atatembea na sadaka yake. Kama ni kwa Bwana toa, lakini hata ukimkuta mwenzako ana njaa toa, ni sadaka ile. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Ni sadaka ile. Unapoitoa kwa kusudi jema, ni sadaka hiyo. Na tena utakuta moyo wako unaguswa. Kwani mimi kama nikimkuta mama huyu ana shida, moyo wangu ukaguswa, huo moyo ni mali yangu mimi? Sio mali yangu hata kidogo. Nani anayeugusa moyo wangu kwamba nitoe kidogo nilicho nacho, huyu afanyiwe 1, 2, 3? Ni nani? Ni Bwana. Unaweza ukawa na magunia umeyapanga huko nyumbani kwako ya pesa, usiguswe. Usiguswe hata kidogo. Ukawa na shilingi 10 mfukoni, ukaguswa ukaitoa. Angalia sana, na ndio maana Paulo anazungumza juu ya jinsi moyo wako unavyoguswa. Na katika mambo haya tenda sawasawa na moyo unavyokugusa. Ile ile ndiyo njia ya baraka. Sasa leo mjue kwa nini hatubarikiwi. Ni kwa sababu hatuguswi, hatufanyi kwa kuguswa. Badala ya manunguniko yako, mpe Roho Mtakatifu auguse. Maana na hii nayo ni wajibu, ni vipawa ambavyo Mungu anatupa. Na Paulo ndipo anaeleza, maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, anawafundisha watoto wake hao wa Korinto, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja tunachojifunza. Naona mchungaji naye pia bila shaka utakumbuka kwenye vyuo huko vya theolojia tunawaambia watu hivi, wale wenzetu kule Ulaya tunasema wamebarikiwa sana, na kweli ukifika wamebarikiwa. Hebu fikiria tangu wakati injili inaanza kuletwa huku, pale Misozo, baadaye zikaja kwenye mitaa mingine huko Mdulo na wapi, huko juu huko Kizara. Jamani, si wazungu walikuwa wanakuja na kila kitu chao, wamisionari wale tunasema. Nani aliyetoa? Ulitoa wewe? Wakati ule tulitoa chochote? Tena basi isitoshe, mahali pengine walipotukuta tuko uchi, wakaja na mitumba, wakatuvika. Nguo zinatoka Ulaya, mnakuja mnavaa hapa. Tulipokuwa wagonjwa, zile zahanati zetu za kwanza hazikutoza ada, wanatibiwa bure, wakafanya hivyo. Lakini kila aliyefanyiwa vile na kila tulipofanyiwa vile, kila aliyepokea ule mtumba kwa misionari zamani zile, jamani, haachi kumshukuru Mungu. Jamani, Mungu awabariki sana. Wewe ukiona mtu anapokea hashukuru ni waajabu, lakini kila ukimpa mtu naye pia anaguswa na anasema kweli, ndugu yangu, Mungu akubariki. Unadhani ni mbaya, ni dogo ile? Ni jambo kubwa. Na Paulo ndicho anachokisema hapa, kwamba kwa kutoa kwenu kwa ajili ya watakatifu wa Yerusalemu, watakapokuwa wanakula mkate, wanakula ugali, chochote watakachoweka mezani kwa ajili ya hali zao, watasema Mungu awabariki ndugu zetu wa Korinto waliotuletea hiki. Mungu abariki ndugu zetu. Baraka zile sio za bure. Baraka hizo zinakuja kwako wewe uliyetoa. Na ndivyo inavyokuwa ndugu zangu katika utoaji. Na Paulo ndicho anachowakumbusha kwamba haiwasaidii wale watakatifu, lakini zaidi sana Mungu wetu anaposhukuriwa kwa hizo, na ninyi pia mnabarikiwa. Na jambo lingine kubwa anawaambia, mkumbuke kutoa ni injili. Sikiliza, kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu kwa kuikiri injili ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa kuikiri injili ya Kristo. Kutoa ni injili. Kama ulikuwa hujui, kutoa ni injili. Kutoa kwa jinsi hiyo ni injili.
Naye anayetoa kwa moyo, siseme anayetoa sana. Tena ndugu zangu, nisizungumze kwa kutoa sana, niseme kwa kutoa kwa moyo. Tubadilishe lugha, kwa sababu kutoa kwa moyo kutakufanya utoe kwa jinsi ambavyo moyo wako unakugusa, na ndio kutoa sana. Basi mimi kama nina 10 na natakiwa kutoa 1 katika 10, basi nitaitoa kwa moyo. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, hata kazi ile ya harambee unayoizungumza katika mwezi huu wa 7 tarehe 10 kama sikosei, nadhani tukipata watu wanaotoa kwa moyo kwa Bwana, ndugu yangu, kazi hii itakuwa ndogo sana. Halafu ngoja niwaambie siri moja. Hili nalolisema nalisema kwa ukweli. Toeni, toleeni Bwana, mtumikie Bwana, mtumikie Bwana, Bwana yupo. Kuna nyakati zinafika, kuna nyakati zinafika jamani, milango inafungwa, hakuna namna nyingine. Nataka kuwahakikishieni, milango inafungwa, hakuna namna nyingine. Hakuna mtu mwenye uwezo akajihakikishia siku zote kwamba ana uwezo. Tunaporomoka. Lakini kama uko na Bwana huporomoki, huporomoki, huporomoki. Kama uko na Bwana huporomoki, usidanganywe na mtu. Msicheze na Mungu. Tunapotumika tutumike kwa Mungu. Na Paulo anawaambia hao watu, anawaambia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya mwingine yeyote. Na katika kutumika kwa jinsi hiyo, Paulo anawaambia ni Injili. Sasa unaambiwa ni Injili, kuna nini zaidi? Mchungaji, hata harambee itafanikiwa. Watu hawa watatumika. Ni Injili. Utumishi wetu ni Injili. Mama, baba, hiyo sadaka, hicho kiasi ulicho nacho, kigusa moyo wako. Zungumza na sadaka yako kuanzia leo. Zungumza na sadaka yako, usiitupe sadaka. Toa sadaka kwa kuguswa. Inawezekana hata leo ulionayo hapo hukuzungumza nayo, tutakapomaliza hapa zungumza nayo, uitoe kwa Bwana. Uzuri wa kuzungumza nayo, unamwambia Bwana, nimekupa vile ulivyonipa, ulivyonibariki navyo, naomba unibariki na mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana akubariki kwa sadaka yako, na tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu umetupa utumishi huu ambao ni Injili. Katukumbuke Mungu hata katika kutuandaa kwa matoleo. Tusijiandae tunavyotaka. Roho wako Mtakatifu akaguse mioyo yetu tunavyokutumikia wewe. Na mwisho wa yote tukumbushwe kwamba kukutolea wewe ni Injili, ili tukapate kubarikiwa nawe. Tubariki Bwana katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.